Ukweli. Ni wanawake wengi ni waongo ujue. Watapeli sana ni wadada. Wewe mtoto unaishi wapi kwanza? Mimi sina shida kila siku. Pesa sio makaratasi, japokuwa watu wasema hivyo pesa makaratasi. Nataka hela yangu nilikuwa nimekupa, sawa bwana? Nimekupa 500,000 zangu na clear. Alafu wewe unajifanya mjanja sana na akili nyingi. Sikukupa hela yangu mimi mwezi uliopita. Mbona watu wa kike ni wengi ni waongo kwa nini? Kwa nini unaletea uongo? Sikukupa pesa mimi mwezi ulioisha 500,000. Sasa kwa nini unaleta mambo hayo? Unanichukuliaje? Nataka pesa yangu nisije kung'oa meno, unajua wewe. Naita dharau, si ndio manake? Nitafutie hela yangu kokote iliko unipe. Nakupa siku mbili mimi ujue. Nisije kung'oa meno nikakuumiza. Nisije kung'oa meno ujue. Tena nitakung'oa, yaani unajua wewe. Usiniletee dharau kwenye hela yangu ujue. Utabaki fizi tupu mdomoni ujue, nitakung'oa meno yote. Nataka hela yangu. Sitaki dharau kwenye maisha ya pesa, sawa? Kwa nitafutie hela yangu chapu ilipo unipe. Nimekupa 500,000 mimi. Tena kwa jumla hela zote, unajua mimi nimezitoa wapi zile pesa? Tena kwanza wewe mtoto unajua wewe, yaani sije kufanyeje unajua? Usizidishe hasira nikaja kukuumiza nikapata kesi mimi. Nitafutie zile hela chapu unipe. Sawa eh? Nakupa siku mbili, nataka hela yangu. Kwa sababu mwenyewe nitafuta kwa jasho na damu hela yangu, nimeumia sana kutafuta ile pesa. Nipe hela yangu bwana. Sitaki dharau mwanamke. Umenielewa vizuri? Fanya mpango hivi, nakupa siku mbili tu.
Mambo vipi?
Safi.
Zatoka siku ile
Nzuri tu. Niambie.
Fresh. Nimetinga hii tinga tinga hii nimeshatinga tayari, mtaa kwa mtaa, mzee wa kuwafungua masikio. Nimekuja kwako nikufungue masikio. Kinachoendelea kwanza, mume wako yupo?
Mume wangu hayupo.
Kaenda wapi?
Hayupo tangia aage anaenda kazini, hajarudi mpaka leo, siku ya tatu hiyo.
Eti siku ya tatu. Hatari hatari da jamani. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja bwana mimi kama unavyonijua sikosei, mzee wa kuwafungua masikio. Nimekuja kwako nikufungue masikio. Kinachoendelea na kwa mume wako, nimenyosha mkono hivi leo saa 8 saa 9, kwa sababu nikisema saa 8 itakuwa si saa 9, nakwambia saa 9 nenda kajionee maajabu ya mume wako, nenda kaone jinsi gani maajabu ya mume wako, nenda kacheki, kuja uniambie. Mimi sijawahi kufeli hata siku moja. Mimi wananijua hapa kijijini, wananijua mimi mzee wa kuwafungua masikio, na wewe nakufungua. Mimi nakufungua masikio tu, masikio yakiziba nafungua, masikio yakiziba nafungua, kufungua masikio.
Wewe si umeniambia saa 9, mimi nitatoka saa 8.
Saa 8?
Yaani saa 8 niko pale. Yaani sio saa 9. Saa 9 itanikuta pale. Na sio nafika pale nikute mambo hayaeleweki.
We, mimi sijawahi kufeli. Fika saa 9 uende ukaone huko.
Yaani nikifika pale nikakuta nikashuhudia ndo nitaona yani kweli wewe.
Okay, baadaye mimi ngoja nifike huko.
Haina shida.
Nikachimbe mti gani leo, nikawape wanangu leo, tunataka mseli, nikawape wanangu. Nikachimbe mseli seli dawa, chimbe mti gani leo, nikawape wanangu leo, tunataka mseli seli dawa. Yeah. Kila kitu kitatenda sawa. Seka na bandu na bandu wakusekere. We seka na bandu na bandu wakusekere. Uko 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 uko. Tulia, kuwa na jamini, siwe na wasiwasi.
Usije ukafeli. Ukifeli manake mimi umeniangusha. Na mimi sipendi kuangushwa. Mimi nina uwezo wa kubadili mbalamwezi ikawa jua. Dunia ya kwetu tumeiweka hapa. Kuwa na amani, kuwa na confidence, jiamini. Uko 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 uko.
Mimi nafurahi sana leo kuja hapa. Najisikia kama mpenzi na furaha hatari.
Kweli. Usijali. Lakini vipi, mbona kama umenifikishia huko nje nje tu tena? Tumekubaliana tunaenda ndani.
Hosi, unajua nyumba zetu za Uswahilini hizi. Yaani hapa kuna mtatizo kubwa sana. Kuna mkaka mmoja ni mpangaji mwenzangu, lakini pia yeye ni msimamizi wa hii nyumba. Yaani ana masharti yake magumu, hata sielewi matatizo gani ukaka. Ana mambo ya ajabu, ana masharti ya ajabu ajabu, hata sijui matatizo gani. Yaani yeye hii nyumba ukipanga mwanamke, sharti lake hatakiwi wewe niingize mwanaume. Na ukipanga mwanaume msela, humo ndani unatakiwa usiingize mwanamke yoyote. Nashinda hata kumuelewa mkaka mwenzangu.
Kwani huyo mtu anayesimamia humu ndani hajaoa?
Hana mwanamke, ndio maana nakwambia atakuwa joka la kibisa yule. Kwa sababu ana akiona hivi mtu na wapenzi wake pengine yeye atajisikia wivu, maana hapafanyi kazi.
Au kweli atakuwa mbovu? Kwa hiyo sasa ili swala litakuwaje? Na maana kila siku tutakuwa tunaenda guest, tunaenda guest, tunaenda guest na wakati naona chumba.
Hilo naomba niachie mimi. Yaani mimi nitalicheza mwenyewe. Nitakachokifanya nitamtambulisha kwako kama wewe ni mjomba wangu. Maana nikisema mimi mjomba wangu, yeye hata sita shaka yoyote, kwa sababu mjomba na mtu anaruhusiwa kutembelewa na ndugu yake. Mimi naamini mjomba ni anaruhusiwa kuja kumtembelea ndugu yake. Kwa hiyo yeye akili yake nitampumbaza, atajua ni mjomba. Akiwepo sisi, mimi naye ni mjomba. Akiondoka tu mimi naye ni wapenzi. Ikitokea wewe upo ndani labda uko chumbani ukataka kutoka, inabidi mimi ndo nitangulie kwanza niliangalia hapo sebuleni kama lipo alipo, likiwepo unanyuti. Akiondoka tu na unatoka zako.
Yaani kwa hicho kitu unachoniambia, una uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Fikiria kama unaweza kuniambia hivyo. Yaani mimi kwaga nafikiria kichwa kikubwa bure, kumbe kama hakina akili, kumbe akili zipo.
Mfuko mimi na kichwa kikubwa.
Kizuri lakini. Ah, poa. Kwa hiyo issue unaifanya muda gani?
Sasa hivi naye akituona tu mimi na wewe hivi lazima litaniita. Ndio lilivyo. Lazima kwa akiniita namwambia. Kwa nitakutambulisha kwake kama mjomba wangu. Usiseme chochote.
Basi poa, tuanze tu.
Yule ni nani kwa umesimama naye hapa?
Yaani wakala na wewe umenishtua moyo wangu umelipuka chini, nikajua sijui ni kitu gani.
Lazima nikushtue, mimi nauliza sababu nimekukuta na mtu muda mrefu umesimama hapa.
Wakala, mimi yule ni mjomba wangu. Unaweza kuona hivi mpaka kwa mjomba jamani kweli?
Yaani mjomba wako simama naye hapa kweli?
Punguza wivu mpenzi wangu.
Au unachukuliaje?
Ina maana uniamini mimi?
Kwa mimi unaniamini?
100%. Na kweli unanikosha.
Basi sana mimi nitakuamini kama unaniamini.
Yaani hiko ndo ninachokupendea mimi mpenzi wangu.
Hata mimi nakupenda pia.
Sasa hapa kuna tatizo.
Tatizo gani hilo?
Yaani ujio wa yule mjomba hapa kuna kitu. Maana si unajua mimi tangu niondoke nyumbani sijakanyaga mpaka huu. Wanaisha kunipigia simu kila siku, wao uje uje, na mimi maisha kijijini yako nishachoka zangu. Sasa ule ujio wa yule yule katumwa.
Katumwa na nani?
Kama sio na baba na mama au wote kwa pamoja. Maana wazazi wangu mimi ni wakorofi. Alafu unavyomuona yule amelisi tabia za wazazi wetu complete kabisa. Na yule ndio baba mmoja mama mmoja na mama. Yaani ni mtata yule.
Kwa hiyo utataka hadi mimi naweza kaniletea utata?
Unasema wewe, mimi mwenyewe hapa. Yaani hapa nilipo moyo wangu hata sielewi itakuwaje, nawaza nini kitatokea. Yaani ukisema usubutu utambulishe wewe ni mchumba wangu mimi. He, moto utawaka hapa. Kwa sababu yule ni baba mmoja, mama mmoja na mama yangu. Yule ndo mdogo wao wa mwisho. Wazazi wangu wakorofi. Na unavyomuona yule ni mkorofi kalisi, mikono miwili wa tabia za kwao.
Kwa hiyo kwa hoja nifanyie mimi hapa.
He, unasema wewe, mimi mwenyewe kama atashindwa yeye, akija babangu hapa, akija mamangu, unafikiri mapenzi yetu mimi naye atakuwaje?
Sasa sikiza kwambia kitu kimoja. Tufanye kimya kimya.
Jamani. Ni wakala, ninavyokupenda.
Hata mimi nakupenda pia. Hata mimi nanikosha vile vile.
Yaani hiko ndo nachokupendea mpenzi wangu jamani.
Hata mimi nakupenda.
Yaani ninavyokupenda hapo tu jamani.
Hata mimi nakupenda pia vile vile hivyo.
Una akili.
Hata mimi nakukubali sana.
Sasa basi, hani hapa nitamtambulisha kwako kwamba wewe ni mpangaji mwenzangu, kwa sababu ile silimbea limbea lile lina tabia za kike. Fikiri mwanamume mzima utakubali kutuma umbea na ukaenda? Haiwezekani. Sasa yule na umbea wake likikaa ataja mpangaji mpangaji, likiondoka zake, tunaendelea na mapenzi yetu.
Wewe. Nakupenda sana ise.
Nakupenda pia. Basi nichumu.
Au sio? Ah, na mimi kidogo bana.
Tuondoke.
Ah,
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani ambako mimi naishi. Mazingira ndo kama hivi unavyoyaona. Sio mazuri sana kulingana na hali ya uchumi niliokuwa nayo. Na kwa kuwa leo umefika hapa, naona mambo yatakuwa mazuri.
Mimi nashukuru mjomba. Kuhusu hilo ondoa shaka. Ulikuwa unasema maisha yako chini, lakini ni hali kawaida tu ya maisha. Kwa hilo sijali kabisa.
Wakala, naona unashangaa.
lazima nishangae, sielewi.
Huyu ni mjomba wangu, anaitwa James. James, huyu ni wakala, ni mpangaji mwenzangu.
Naam. Huyo ni wakala.
Na Mr. James.
Kwema lakini.
Kwema, karibu sana Mr. James.
Ndio.
Karibu kama kwako, usio na shaka aina yote ndugu yangu.
Yeah. Mimi nashukuru.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kwa sababu mmenikaribisha kwa furaha.
Haina tabu.
Nashukuru sana.
Sawa.
Nafikiri mtafahamiana vizuri na zaidi kwa sababu muda bado upo na tutaendelea kutambulishana vizuri.
Lakini mjomba hujamuelekeza huyu vizuri. Ingekuwa vema zaidi kama ungemwambia wakala kwamba mimi ni mjomba, mimi na wewe tunahusiana nini, kwamba mimi na wewe tuna, yaani aelewe kwamba udugu wetu sisi unaanzia wapi. Mwambie kiundani zaidi ili aelewe.
Usijali. Nadhani bado tupo na saizi bado muda bado upo. Ngoja tule, tukishamaliza kula tutaendelea na mazungumzo yetu.
Lakini mjomba, si unajua muda bado unaruhusu, tunaweza tukaongea tu.
Au usijali, ngoja nikapike. Tukimaliza kula kila kitu kitakuwa sawa. Au unasemaje wakala?
Hapana, bora ungenielewesha kabisa ili siwe na hofu aina yote.
Wewe unashaanza mambo yako. Ngoja basi nikapike. Nyinyi endelee kuongea sababu ni wanaume mmekutana leo, mnaweza mkaambiana vipi mishe huko inakuwaje, mmebadilishana mawazo ya maisha hivi na vile. Si mnajua vile mkikutana wanaume kwa wanaume. Na imani mtajenga vitu vizuri sana.
Sasa ni kweli.
Basi acha mimi niende jikoni. Sawa, jisikie huko nyumbani.
Hilo halina shida.
Wakala, nakutegemea.
Na sawa sawa.
Poa.
Haya. Bwana, karibu sana nyumbani.
Ndio.
Hapa ndio nyumbani tunapoishi. Karibu kama kwako, usiwe na shaka aina yoyote ndugu yangu. Yaani usiwe na pressure aina yoyote, karibu nyumbani. Fanya kama kwako ndugu yangu. Mishe zinaendeleaje ndugu yangu?
Maisha ni mazuri, lakini kama unavyojua sasa hivi hali ya hewa ni maisha yamekuwa magumu sana.
Sawa sawa.
Yaani ni magumu, lakini tunapambana hivyo hivyo kwa sababu maisha ni magumu, lakini hatuwezi kusema kwa sababu maisha ni magumu tukae tu nyumbani, lazima tutoke tukatafute ili tuweze kufanikisha lengo kwamba tuweze kufanya na mambo mengine yaendelee, lakini kifupi hali ya kawaida tu ni ya mpito.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo.
Basi na tabu ndugu yangu. Tuko pamoja.
Basi hilo swala lishaisha, halina tabu kabisa.